Wakati umeolewa, hiyo shida ikaanza.
Anza.
Madhabahu inakufanya usiolewe pale. Na alikuwa saa yote akiwa hapa anaota ndoto za huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati ule tulipoomba, acha nikwambie, wale walijua kwamba huyu msichana wetu amefunguka, tunang'ang'ana naye akataliwa na Bwana arudi, imeshindikana. Walijua. Bwana asifiwe sana. Na walipojua ikawa kwatokea kitu, maanake madhabahu imevunjika, lazima huko kutokee kuharibika. Akaitwa, alienda huko nyumbani siku ngapi?
3.
Siku tatu. Kufika hapa, kufika Voi, gari sijui imeharibika, sijui nini nini, kaingia gari toka hapa kufika sijui Mariakani, alienda kufika huko siku ya tatu. Haleluya.
Amen.
Na alipofika pale, wale wazee walijua kwamba umekuja lakini umetushinda. Kwa kubaliana na Badabida kabisa, maanake walijua kabisa tutafanya hii. Na mama alikuwa roho ngumu. Nataka nikwambie nini? Madhabahu, kama unataka kutoka kwa madhabahu, lazima wewe mwenyewe usimame.
Amen.
Maana wakati unapoipiga rungu, wale waliokufunga lazima wapige nduru.
Duru.
Kwanza mimi wanaeleza nyinyi mambo hii ya get together. Hii mambo ya get together fanyeni sana. Haleluya.
Amen.
Jeni nyama sana. Kwanza hivi ni mwezi wa ngapi?
Wa 10.
Wa 10. Hivi kumanya huku tayari ng'ombe huu ya Disemba bandu achange kabisa. Iko tayari. Na mchele iko tayari. Lakini kuna zile ng'ombe, kuna mtu anaenda kuumia. Ama kuna watu wanaenda kufanya nini?
Kuumia.
Kuumia. Wao mnaona watu ni rahisi, lakini wale wazee walikuwa mambo yao ya ndani sana. Siku moja alikuwa anaambia watoto wao, kwetu babu zake, babu za watoto wao, kwetu peke yake baba yangu hakujenga mabati. Maana ile walikuwa wameandika kabisa kwamba huyu mzee hakuna mambo ya mabati atajenga, hakuna nyumba atajenga. Na akasukuma hivyo akaenda, sisi tukiwa wadogo. Na tukiwa wadogo, kwa sababu baba alikuwa ameng'ang'ana akajenga, anataka kwenda kuleta mabati. Mzee mmoja akakuja akaja akatoa nini? Truss. Hii truss iko msa, hii truss iko na mchwa, taleta ingine. Lakini kumbe anaenda kwenda kufunga kabisa. Hata mkienda kufanya kazi msijenge. Unanielewa? Kuna watu waliwekewa, ndio nataka kuzungumza kitu kidogo uweze kuelewa. Kuna watu waliwekewa maagano kwamba wasijenge. Na tuangaa kindo madhabahu ya nini? Gamwege. Nyumba ikiwa kubwa ile inajengwa. Alafu sasa kuna ile ya kushikanisha. Hai mwana wa mwangu wadaisha yako hapo. Tukuona mabamba yako hey haya. Na hiyo nyumba hakuna siku ikiharibika itatengenezwa. Na si kwamba watu hawana pesa. Yale ilikuwa ni yale madhabahu. Wewe unasikia kama huyo mzee, yule mzee ameenda ama yule mama alienda na vitu zake. Hapana. Kila mtu akitoka mbinguni, akizaliwa katika ulimwengu huu, ako na baraka zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ako na baraka zake.
Zake.
Mtoto hata kama ni babu, umezaa watoto ngapi? Lazima kila mtoto ako na baraka zake.
Baraka zake.
Hasa kuna kitu ambacho kimetokea, sio mambo ya science, sio nini. Na ndipo unakuta saa hii kuna shida katika ulimwengu wa kiroho. Watu wameenda wakawachana na Mungu, wakaweka mambo yao ya science. Wewe unazaa watoto mbili ama moja. Hiyo ukosi itaisha. Ha? Ama Yesu ako karibu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende katika Isaya.